Juaje hapa?
Nimeelekezwa bwana. Kwanza wewe kwa umaarufu uliokuwa nao nani asipajue kwako eh? Au ulitegemea mimi sitapajua? Nilofanywa huko uliona raha tena umekaa tu umenyamaza, mimi namwagiwa mimaji, wewe umekaa tu umerelax tu. Simu yangu nikachukuliwa, umekaa tu umetulia tu eh? Kwani unajionaje kwa mfano? Eh? Ulizani mimi nitafurahia au ulifikiri mimi nitakuogopa? Sasa ninachotaka ninataka simu yangu na ile sijui ngeda lako sijui lifurushi gani ngeda sijui furushi huko. Mimi sitaki kujua, ninachotaka ni simu yangu basi. Bila simu yangu hatutoelewana baba. Upo eh?
Unataka simu?
Ndio nataka simu.
Sawa, nakupa simu yako.
Ndio nipe sasa.
Simu sio tatizo kwangu. Nakupa simu.
Sawa, nipe simu yangu.
Sawa, nakupa. Hii hapa, simu mpya kabisa. Galaxy Samsung. Sawa.
Mambo si ndo haya sasa baby.
Ile siku mimi nilikasirika sana. Yule mwanamke kuniita mimi mbwa. Nilikasirika sana. Yaani kuniita mimi mbwa? Kweli?
Mtoto kama umedanganywa na huyu bwana, huyu bwana namjua vizuri. Usiona kama miwani yake kaka kuaidia ahadi, mtoto utaumia. Tena utaumia sio kidogo, bora ufunguke hapa hapa. Huyu ni mbwa tu kama mbwa wengine. Shauri yako na kuhurumia. Eh, eh. Kwanza puzi nyie. Nendeni mkaoge. Na nadhani mmekuja mjaoga huku.
Pole James mpenzi wangu. Yaani wewe hata usiwaze. Haya shaisha, mimi nishakusamehe na hata sina kinyongo na wewe. Kwa hiyo asikubabaishe na asikutishe. Anakuita mbwa, yeye ndo mbwa mwenyewe, wala asikubabaishe. Wewe achana na mawazo, mimi nipo. Mimi ndo love, yule achana naye. Ana nini yule anakutisha tisha eh? Asikubabaishe, mimi Loveness nipo, nitakupa maravu mpaka wewe mwenyewe uchanganyikiwe. Achana naye yule, hata asikubabaishe. Twende ndani nikakupe vitu, wala hata sihangaike. Mapenzi ya ngeda yako huku yametulia na yamenyooka, hayana hata stress. Wala usijali.